Oya, unacheza game nini? Naona upo bize sana umejiinamia. Hapana, nipo tu nina Google jinsi ya kuoga bila kutumia maji. Jealousy, una stress nini za kukataliwa na Ana? Ana hajanikatalia, sema tu mimi ndiye ninayezingua. Sijawahi kutana naye uso kwa uso, ninamwonea sana aibu, nashindwa kwenda kujieleza. Mwenzako sasa, si nikajua kuwa ulishamaliza kitambo, kumbe bado ulikuwa unaeleaelea tu. Sasa tunafanyeje ili umpate mrembo? Hapa kwa kweli sina plani kabisa, labda kama wewe unayo naomba unisaidie. Kwani Jailosi, wewe nikikukutanisha naye utashindwa kabisa kuongea naye? Da, hapo kwa kweli itakuwa ni ngumu sana. Yaani mimi kumwambia sijui nakupenda sijui nini, naona kama vile na ulimi mzito. Ehe, nimepata plani mpya. Ipi hiyo? Nafikiria wewe ujifanye kama vile kiziwi, ili tukienda kwake mimi ndio nitakuwa na tafsiri kila kitu. Tutafanikiwa kweli rafiki yangu? Asilimia kama 90 hivi, lazima tufanikiwe. Ana, huyu anaitwa Jairosi, ni rafiki yangu sana. Anakupenda sana, lakini tatizo hawezi kuongea wala kusikia.
Hasikii wala haongei, halafu ananipenda mimi?
Ndiyo, hasikii wala haongei. Yeye siku zote hutumia ishara na mimi ndio huwa tunaelewana. Kwa hiyo nimekuja hapa kama vile mtafsiri wa kile ambacho ataongea juu yako.
Hapana kwa kweli rafiki yangu Kibwidu. Huo mtihani ni mgumu sana na mimi huo siuwezi. Ndio nini hicho sasa?
Hapa nilikuwa ninaongea naye kuwa wewe umemkatalia, na yeye amenijibu kwamba anakupenda sana, lakini kuna tatizo moja tu. Wewe unajifanya wakishua, halafu humpendi yeye.
Jamani, mwambie tu mimi nampenda. Sasa kwa nini nisimpende? Nampenda tu na hiyo hali yake aliyonayo. Ehe, Kibwidu, niambie hapo amesemaje? Maana napenda sana kujua hizo lugha zake. Ila siwezi tu kumuelewa kwa sababu nampenda sana.
Amesema mbona umekubali kwa haraka sana na unaonekana kama vile ni malaya, anaogopa usije ukampa ukimwi.
Mbona mi sina hizo tabia? Jitahidi basi kumuelewesha. Mi nampenda sana na napenda sana kuishi na watu wa aina kama hii.
Amesema wewe ni mpumbavu sana na ni mjinga sana, tena anatamani hata akuchape vibao. Oya, unazingua yani. We mshikaji wangu kabisa wa damu unaniharibia na nilikutegemea kwenye hili zoezi.
Jamani, kumbe mnaongea kabisa. Mlikuwa mnanidanganya mimi.
Ni bahati mbaya, lakini wewe uelewe kuwa mimi bado ni bubu. Aya, Kibwidu, tuendelee.
Mmekosa kazi za kufanya, hebu tokeni hapa.
Ni ujinga wako we mpuuzi, alishakubali huyu.